Ego nshuti bakunze ibiganiro by'inkino bica kuri Indundi TV, ndabaramusa nongera kandi nkabaha ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nkuko mubizi rero, Indundi TV tuzasiba kwama tubazanira amakuru ashushe y'inkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abarorezi, abarongozi, aba legend, abakinyi ba kera bakoze amateka adasanzwe muri kino gihugu. Nkuko mubibona rero, hano tukaba turi kuri Entente Sportive aho twaje dusanze umugwi wa Les Amis, n'umugwi uhurikiyemwo aba legend, abakinyi ba kera b'umugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba ndetse n'abakinyi ba kera ba b'imigwi itandukanye ya kera. Nkuko bibona rero, hano tukaba turi kumwe na Mbuyi Jean Marie. Mbuyi Jean Marie mukaba muzi neza yuko yakoze amateka adasanzwe ari kumwe n'umugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba ndetse n'umugwi wa Vitalo, ndetse no mu Rwanda yarakoze amateka adasanzwe. Mzee, vipi hali?
Ni salama, nashukuru sana.
Mzee, Intamba mu Rugamba zina mechi mbili ambazo ni mechi za kutafuta tiketi za kuweza kufuzu fainali za AFCON mwaka 2022 Cameroon. Burundi mechi yao ya kwanza itakuwa inacheza tarehe 26 hapa jijini Bujumbura, itakuwa ikicheza na Afrika ya Kati. Kama wewe legend umeona mechi tofauti za timu ya taifa Intamba mu Rugamba, na hizi mechi mbili ni mechi ambazo zitaweza kutufikisha, tukizifunga inawezekana turejee tena katika AFCON. Wewe hizo mechi mbili unazishikaje, unazionaje? Matumaini yapo?
Kwanza nashukuru kwa kuniuliza hiyo swali. Nashukuru kwanza na nampongeza tena kiongozi wa Federation ya Burundi kuona gisi alifanya gisi iwezekanavyo mechi ya nani ya Centrafrique tuweze kuichezea hapa nyumbani. Tulikuwa tuko na oga kama tuweze kuichezea nani huko nchini ya Maroc, lakini alifanya uwezo wote gisi anaweza, akaileta hapa Bujumbura na CAF ikatukubalia. Kwa kweli nikitazama nikiona, naamini kama watoto wetu wadogo zetu watafanya mambo mazuri. Naamini kama CAN ya Cameroon tutaingia ndani. Ni mechi yenyewe inabidi watie ndani nguvu, watie ndani kila kitu kinawezekana kwa kusema tuweze kuwa qualifié. Kabisa niko na uhakika na waentraîneur wetu na wachezaji wenyewe waliitishwa wote, lazima watafanya jambo la kuonekana, na machi muhimu ni hii hapa ya Centrafrique hapa nyumbani. Tukifunga tunakuwa tuko na cheti ya kuweza kufika nane.
Ni kipi sasa kifanyike ili tuweze kujichukulia pointi za mwanzo mechi ya dhidi ya Burundi na Mauritania Ijumaa ifuatayo?
Kwanza naomba sisi wote nchi nzima tuweze tukasapoti nani timu yetu ya taifa. Ikifunga ni sisi wote ndio tunafunga, ikifunga ni sisi wenyewe tunaharibikiwa. Na sisi wa legend tuko tayari kabisa, na tunaomba viongozi wa federation waweze kutuinisie ndani, waweze kutuita na sisi tuende tukatoe mashauri katika mechi kama hiyo, tuone kama nchi yetu inaweza kasonga mbele. Sisi kwenye tukufika, tunaomba kabisa wadogo zetu waendelee wanafika kwenye tukufika. Ni sifa ya sisi wote, ni sifa ya watu wote walipita katika mpira wa miguu hapa Burundi.
Siku zinazokwisha nahodha wa timu ya taifa aliweza kupata maambukizi ya virusi vya corona na huenda asionekane katika mechi ya dhidi ya Afrika ya Kati. Kuna kitu ambacho kitaharibu kukosekana kwa Berahino?
Berahino kukosekana, patakuwa ni pengo kubwa sana katika atake yetu, lakini tunaamini kama tuko na Saido Ntibazonkiza, au naona kama watafanya kitu kizuri na wataweza kutupatia tena raha na furaha katika mechi ya Centrafrique. Kwa kweli na yeye angekuwa ilikuwa ni vizuri zaidi, lakini bovu wa bahati, ugonjwa ni ugonjwa, na tunamwombea kwa Mungu amjalie aweze kupona haraka. Machi ya nani ya Maroc ya kuwe ndani itakuwa ni vizuri zaidi.
Wewe unapendelea timu ya Intamba mu Rugamba iweze kufunga bao ngapi dhidi ya Afrika ya Kati Ijumaa?
Sisi tunataka ni pointi 3. Tukipata pointi 3 kwetu inakuwa ni vizuri zaidi. Hatuna draw ya kuweza kugawa, lazima tufunge. Tukipata pointi 3 tutafanya nyingine hesabu, machi ifuatayo tuangalie jinsi itakuwa ni hivyo.
Ni message gani ambayo unawapa wachezaji wa timu ya taifa Intamba mu Rugamba? Ni message gani ambayo unaipa staff ya timu ya Intamba mu Rugamba?
Kwanza naomba wachezaji wote wawe umoja, wajue kama ebo ndio tunaangalia sasa hivi, waweze kufanya jinsi wanaweza waweze kutupatia ushindi. Ule umoja ni mapenzi, ni Kusema mtu wote akifunga bao ikiwa ni ya qualification itakuwa kabisa ni jambo la muhimu. Naomba staff ya nane ya timu ya taifa wasitetemeke, wasimame vizuri kama gisi wanakuwa wanasimama vizuri, waweze kuongozana, waweze kusumulia, waweze kuongea mpaka kisimu 90 minutes itaisha. Naamini kama wakiongea vizuri, match kwetu itakuwa vizuri na tutapata ushindi.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru.
Ego nkuko inyuma ya Mbuyi Jean Marie yigeze gukinira umugwi wa Vitalo, twa turi kumwe n'umukinyi wa kera wa Inter FC nawe nyene akaba ari uwitwa Shabani Diyou. Shabani Diyou, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Shabani Diyou, Ijumaa timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba itakuwa ikichuana katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON mwaka 2022. Intamba mu Rugamba itakuwa ikichuana na Afrika ya Kati Ijumaa ijayo. Wewe kama mchezaji wa zamani ambao umechezea timu ya taifa, umechezea timu ya Inter FC, ni kipi kifanyike ili mechi hizo mbili? Mechi ya kwanza itakuwa inacheza tarehe 26 na Afrika ya Kati, mechi ya pili itakuwa tunacheza na Morocco tarehe 30. Ni kipi kifanyike ili timu ya Intamba mu Rugamba iweze kufanya vizuri katika mechi hizo mbili na iweze kurejea katika michuano ya AFCON?
Naam. Kitu cha kwanza naweza natoa mchango zaidi sana ni katika wachezaji. Wachezaji wafanze discipline. Mpira ni discipline, discipline ikiwa eko hizo machi tutazishinda. Pakiwa discipline ikiwa safi kwa wachezaji na wamamre. Vile vile tukisema ni wachezaji ni jumla ya sisi wote, tuwe kitu kimoja. Hizo machi tunaweza kufuzu tukapita inshallah.
Na ni kipi kifanyike hasa kwenye maandalizi? Tunaona zamani nyie mkicheza, Inter FC ikicheza, mechi inaanza kuandaliwa baada ya siku 5, siku 4, wiki. Lakini hivi tunaona kwamba kuna ile burudani imekosekana katika mechi za timu ya taifa, hata zile timu zenu za Inter FC na Vitalo, ile shangwe hakuna, ule mchangamko, msisimko wa dabi, msisimko wa timu ya taifa inataka kucheza mechi. Kwa nini hakuna? Ni kipi sasa unawaambia nini hasa mashabiki wa sasa na generation ya sasa ya mashabiki?
Naam. Unaona kweli zamani hapo Inter FC au Vitalo na timu zingine pia, hata timu ya taifa pia, ilikuwa wachezaji kwanza walikuwa wanapenda kwanza mchezo wenyewe. Na ndio mara nyingi unaona na wapenzi wameipenda zaidi, na sisi wakatupa mori, tukawa tunatii, tunafata sherti za nini, na kweli tulikuwa tunafanikiwa mara nyingi hivyo. Kwanza wapende mpira, waupende, waone kweli mimi niko hapa, basi ni kama vile rais yuko hapa karibu yangu, tutapata ushinde, na sisi wafana tutakuwa tuko nyuma yao, na viongozi wote watakuwa wako nyuma yao. Fulani ni hatari. Kwanza mchezaji mwenyewe kujituma, kupenda kile kitu, na Mwenyezi Mungu anasaidia, na ndio maana tumefaulu sana hiyo miaka 20 ya nyuma. Kweli na wapenzi walikuwa wengi, wanapenda zaidi kutupita hata sisi wachezaji. Kweli tunawaombea hicho kitu, wachezaji wakifanza hivyo, hizo machi mbili tunaweza kuzifuzu tena kwa uwepesi. Hiyo ni kujitahidi tu, ni sisi ni wachezaji tu, wakikaa wakijikoncentrate tu, kwanza wajue Wako watu wangapi wako nyuma yao? Si wote tuko nyuma yao, tunawategemea. Hicho ndio kikubwa zaidi, discipline kwao na wamambre wafanze discipline, wawe kitu hiki kimoja, ushinde upo. Lakini pakawa vitu vya mezatante itakuwa upungufu wa kusema kufunga itakuwa ni vigumu. Ndio ushauri wangu.
Na kwa watu ambaye hawamjui Shabani Diyou, kwa kiufupi Shabani Diyou alichezea timu gani? Alichezea Inter FC, alikuwa anacheza poste gani?
Mimi kweli nimecheza kwenye Inter FC, nilikuwa niko alfbeki namba 2. Na baada ya kuwa nilikuwa alfbeki, baadaye kocha aliniweka mbele, nikawa exterieur droite, na nikawa kama mtu forward, na yani alinionesha namna naweza nikacheza hivi, na nimecheza pote, mwisho nikaja mpaka na namba 6 nikacheza. Lakini mimi nilikuwa niko defenseur, lakini baada ya siku ufu wa uchezaji au akiona hii machi ni Shabani, hauchezi nyuma, utacheza mbele. Na kweli kile alikuwa akifanza hivyo tunapata mafanikio, make alikuwa anaona.
Na mzee Shabani, kwa kumalizia, unaitakia timu ya Intamba mu Rugamba ushindi wa bao ngapi dhidi ya Afrika Kati Ijumaa ijayo?
Kweli sisi tunaitakia ushinde, ingawalo hata la goli moja linatosha. Na wachezee kuchezea kushinda, japokuwa ni kwao. Tuchezee kushinda,
Deshirire hiyo.
Goli moja tu linatosha.
Miskre iko deshirire.
Asante mzee.
Na shukrani kaka.
Ego, nkuko mubibona rero hano tukaba turi kumwe na François Ngendabanka, uyo nawe ni umulegende akomeye yahoze akinira umugwi wa Inter FC mu myaka ya kera, nawe nyine arashobora gutanga intererano yiwe mu rukino rw'intamba mu rugamba hamwe na Centrafrique rugiye kuba ku munsi wa gatanu igenekerezo rya 26 muri uku kwezi kwa Ntwarane mu mwaka w'2021. Ni kuvuga rero ni urukino ruzobera hano i Bujumbura ku kibuga c'Intwari isaha 9. François Ngendabanka, uri umwe mu bantu bakiniye umugwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba kuva kera, wakiniye umugwi wa Inter FC, wakoze amateka uri kumwe n'iyo migwi. François Ngendabanka, rero ni urukino rugiye kuduhuza na Centrafrique umunsi wa gatanu. Wewe ingene urubona urwo rukino rwotegurwa gute? Ni igiki cokorwa kugira urwo rukino Uburundi bushoboye kurutsinda, mbere rutsinde n'urundi rukino rugiye kuduhuza na Maroc ku igenekerezo ya 30 kugira Uburundi bubashe gusubira mu mahiganwa y'igikombe ca Afrika y'umwaka wa 2022 yazobera mu gihugu ca Cameroon?
Icambere na mbere ico abakinyi b'intamba mu rugamba bogira, boshira umutima mu nda, bakumva yuko bagiye kuba abambasaderi b'igihugu, bakaba solidaire, bakumva impanuro z'umumenyereza bakazikurikiza, hanyuma n'abarorerezi no basaba ko boza ari benshi kugira ngo bashigikire abavandimwe babo kugira ngo bashike ku ntsinzi. Murazi yuko abantu basenyeye ku mugozi umwe ikintu cyose gishoboka.
Twarabonye kera mwakoze amateka ndetse muranashikana n'imigwi yanyu nka Inter FC ishika kure. Mbega mwategura gute? Byagenze gute kugira mushike ku mateka mwigeze gushika kera?
Hari ikintu citwa ishaka. Ishaka, twarumva yuko icambere na mbere twashira imbere yari intsinzi, tugaserukira Uburundi, Burundi rukagira izina mu makungu, rukagira rukamenyekana mu vyerekeye inkino. Kandi twarabikunda, twarakunda igihugu cacu. Dutsinzwe nukuri ntitwaryama, twumva yuko dutegerezwa gutahana intsinzi. Kandi muri ico gihe twarakundana, haba abadutwara mu migwi, abadutwara n'abafana barakunda umupira cyane, baradushigikira, bakatwankuraja, tukumva yuko dushigikiwe. Natwe entre n'abakinyi twarahanurana, tukavuga tuti: "Ebana, ubu unye nukuri objectif nukurira indege tukaja guserukira igihugu cacu." Niho wabona amakipe yo ngaha yarakomera bivanye n'iryo shaka twari dufise.
Hemerewe abarorezi 5000 gusa nibo bazo kwinjira mu kibuga, bivanye nuko murazi neza yuko ikiza ruhonyangana ca COVID-19 cyagisibije kwisi yose. Mugabo rero vyatumye CAF ifata ingingo yuko hemerewe kwinjira abarorezi 5000 gusa. Mugabo rero turavye ingene abarorezi bakoma induru canke ingene abarorezi bama bashiramwo inguvu mu gufana, bitandukanye na kera. Usanga iyo umugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba uriko uravyitwaramo nabi, abarorezi baca bacika intege. Mbega kera nuko vyari bimeze?
Subiramo ikibazo gato.
Turavye abarorezi bubu, iyo umugwi uriko uritwara nabi, bariko barorera umugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba, intege zica baca bacika intege, uca usanga bareka gushigikira umugwi wacu. Mugabo amakuru naronse nuko kera abarorezi bashiramwo ishaka ridasanzwe mu gufana kuva ku ntango y'urukino gushika kw'iherezo. Mbega nivyo koko kera nuko vyari bimeze? Baguma bashigikira umugwi kuva mu ntango gushika kw'iherezo, canke nuko nyene abariko babikora ubu nuko nyene na kera vyakorwa?
Oya, kera byari ibintu haba mu bakinyi, haba abafana donc abakunzi b'inkino, nukuri bavyifatamo neza. Wasanga nk'ubu unye dufate turi ku munsi w'Imana, match hasigaye iminsi 5 kugira urukino rube. Ubu unye nk'ahantu hose mu makartier atandukanye, haba mu Kamenge, haba mu Ngagara, haba mu Bwiza, Buyenzi, hose nta kindi caba kiriko kiravugwa atari ico ivyerekeye umupira. Mugabo urumva haba mu bakunzi b'umupira vyerekana yuko donc barindirana igishika uyo munsi, kugira ntibabona uyo munsi ngo urageze kugira ngo baje ku mupira, baje gufana abakinyi babo. Nubwo urabona nk'ubu nta kintu kiriko kiravugwa, niyo différence yari mu bafana ba kera n'abubu. Kandi bageze ku mupira naho asha byari ibindi n'ibindi vraiment, arabona yuko nabo wamengo bariko bakina umupira, eh? Uko abakinyi bariko bakina, nabo n'abafana babona yuko wamengo nabo bari mu kibuga bariko barakina, kubera induru, kugira ingoma, ubugene butandukanye, wasanga ari ibintu bihimbaye gose.
Wo guhuza n'abakinyi bo mugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba na kare wigeze kunyira umugwi w'Intamba ndetse n'umugwi wa Inter FC, niyihe manuro wobaha?
Impanuro nijya nyene nahereye ko nuko abakinyi bokurikiza impanuro z'umumenyereza wabo, bakazikurikiza nka nkama, nabone bagahanurana, bagashira imbere kandi na discipline, kubera murazi ko discipline ari ikintu gikomeye. Hanyuma bagira iryo shaka kugira ngo babashike kuri iyo ntsinzi twifuza twese. Aha twese siswe tuzobona vendredi harageze kugira ngo tubafane, tutahane intsinzi.
Nakahe kajambo kanyuma wobwira cyane cyane abakunzi b'Intamba mu Rugamba?
Abakunzi b'Intamba mu Rugamba nobasaba ko Kuri uyo munsi bosidukana n'iyonka kugira ngo baze gushigikira abakinyi bacu. Nabwiye nta utamba yirorera, babone yuko bashigikiwe nabone bo baca bagira intege, baca bagirira ishaka. Nta utamba wirorera, tuzogende turi benshi kugira ngo babone yuko bashigikiwe.
Wifuriza umugwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba ibisindo bingahe? Isinzi y'ibisindo bingahe?
Intsinzi bibonetse ari byinshi vyoba vyiza kuri mugabo jewe l'essentiel ni intsinzi gusa, mugabo bibonetse ari byinshi vyoba ari vyiza gusumba.
Kandi ndagushimira.
Merci beaucoup.